Hello guys, mambo vipi? Naitwa Maximilian wa King Media Tech Online. So leo nimekuja kuonyesha jinsi ya kuondoa tagi kwenye akaunti yako ya Facebook na jinsi ya kuibana, yani unaibana tagi ikija mpaka uiruhusu kuingia walio tagi. So mimi nitakuonyesha njia baadhi, kwa nami mwanzo mpaka mwisho. Nikuombe tu kwa wewe ambaye bado hujasubscribe channel yetu, fanya kusubscribe ili wa kwanza kupata taarifa zetu kila tunapoachia video. So utaingia kwenye akaunti yako ya Facebook, then utabonyeza kwenye hivi vidoti vitatu hapa juu. Kisha kuja hivi, then utakuja sehemu ya setting hapa. So ukishakuja kwenye setting, utakuja utabonyeza kwenye profile and tag, then fanya hivi option zote ziwashe, hizi ziweke jinsi nilivyokuonyesha hivi, zote hizi option, hizi option ziweke hivi guys, maana nimeona na nini kutoa tena kwanza kuelekeza upya. So wewe ziweke tu hivi, fanya kama nilivyofanya, weka hiyo kwenye friend, kwenye ever. So guys, ndo kama hivi, weka zote hizi, weka jinsi ambavyo inaonekana hapo. Umeona? Kwanza weka hiyo option, washa hicho, washa hiyo, weka kwenye friend. Then ukishamaliza kuwasha hivi, utakuja sasa mimi nikuonyeshe kwa wakwangu ambao wamenitag ambao sijawaruhusu mpaka sasa. Umeona? Kwa hiyo utakuwa unachagua tag gani uiruhusu, then utakuja sehemu ya profile hapo. Ukishakuja kwenye profile, then utakuja utabonyeza hapa. Ukishabonyeza hapo, utakuja sehemu ya review post and tag hapa guys, then utakuja utabonyeza. So guys, kama hapo unaona wamenitagi watu day 1 iliyopita, yani siku moja iliyopita, unaona wamenitagi siku mbili iliyopita. So guys, ndo kama hivyo, fuata hizo option jinsi nilivyoziweka. Kwa muda naona umeenda, ndio maana nafanya kufupisha video. So kwa ambao hataelewa, naomba unifuate WhatsApp na nizidi kukuelewesha vizuri guys. Asanteni sana. Nikuombe tu kwa wewe ambaye bado hujasubscribe channel yetu, fanya kusubscribe ili wa kwanza kupata video zetu, na kwa wewe ambaye hujajiunga kwenye channel zetu za Telegram, fanya kujiunga ili wa kwanza kupata taarifa zetu pia kila napoachia vitu vyangu Telegram vipya. So guys, nimefanya kufupisha video iwe fupi kwa sababu ya muda, kama ambavyo na check time hapo nao ni saa 7 na dakika 18. So muda umeenda sana guys, asanteni sana.